Unaangalia Ebeneza TV.
Which animal do you like most?
I like fish and
Why do you like fish?
Because it's food.
It's a food?
Yes.
Do you usually eat fish?
Yes. Home I eat like this fish, big one.
Oh wow. Why do you like why have you liked to color the fish, the big fish, and you like to say about the fishes?
Because
Is what?
I like the color because it's good fish.
Wow. And why have you said that fish are good?
Because my daddy at home it said it's like lion. We have lion, crocodiles,
And what?
And cockroach.
And why do you like lion, frog, cockroach, and crocodile?
And frog.
Why do you like?
Because they are laughing me.
They are laughing you.
Yes. They are liking me animals and me I love her.
Instead of drawing fish, which animal do you like most, and why do you like it?
I like to color this fish.
This fish.
Yes.
So you like this fish?
Yes.
Black mamba fish. Of drawing, which fish, which animal do you like, and what do you like? I mean, out of drawing, what do you like most?
I like fish.
Not animals. I mean, unapenda nini badala ya kuchora?
Napenda a lion. Lion.
Not an animal or a wild animal. Anything which you like.
I'm not here, no.
Oh. You don't like drawing. Do you like singing?
Yes.
Can you sing for us a song?
Yes.
Okay, sing for us a song.
Esta Aladia, I say come here, look at the motorcar, easy, mighty, cream my car, cream my car, I shake, shake body, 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 shake body, body, body.
Okay. Thank you. It's like, why do you love your mom and dad?
We don't have mom.
You don't love mommy? So who do you love most?
I love daddy.
You love daddy.
Because he buy for me anything.
Which you like?
I like biscuit, chocolate, juice, soda. Pepsi.
What about, do you like a punch?
I
I'm not.
like to eat crocodile.
And how about snakes? Do you like eating snakes?
Yes.
And how about lion?
Lion, I want to eat her. I can be a lion.
Uh-huh.
Okay.
Do you love singing?
Yes.
Do you love dancing?
Yes.
What do you like mostly more than dancing, singing, enjoying?
I like singing, dancing, chocolate.
Do you love swimming?
I like swing and lion, crocodile.
Do you love Minute Maid?
Yes, I want to eat that.
And do you eat frog?
Yes, I'm eat. It's yummy.
Yummy. Do you usually pray when you're eating?
Yes.
How do you pray? Pray for us. We want to start talking, singing. I pray for us. Let's close our eyes, guys.
Kiswahili.
Okay, even English, even Kiswahili, even Chinese. Okay.
Baba katika jina
Pray for us. Now we are serious. When you will do that, I'm going to call mom. I pray for us. Be serious. Okay. Uh-huh. Guys, let's close our eyes. No. I talk now.
Baba, Baba, Baba. To wear uniform, gown and trouser and shirt and
And what? When you
and
down
don
and chicken
and sweater. Last wear uniform of sleeping is off.
What is the name of our president? What? What?
Some house.
Samia Suluhu Hassan. Thank you.
Thank you.
Thank you for watching us, for giving us a station of acting like cartoons and ballerinas, like crocodiles and funny things. Thank you. Bye.
Unaangalia Ebeneza TV.
Naitwa Bakari Omari, napatikana Kigamboni na ni mkazi wa Kigamboni, na shughuli zangu mimi ni kubeba mashine ambazo kuwa wanaendea baharini wavuvi. Kutoka kwenye banda tunaipeleka botini kama hivi, inakuwa kama hivi. Halafu hapa inafungwa krempu, baada yake unawekwa mpira kwenye mashine hapa, na mashine special tunatumia kwa kuvulia, Na tunatumia vile vile kwa kusafiria sehemu mbalimbali. Ndio matumizi makubwa ya mashine hizi. Changamoto zangu hapa mimi mbeba mashine, changamoto kubwa kabisa ni kukosa kwenda baharini wavuvi. Mvuvi anapokosa kwenda baharini, na mimi nakuwa kwa siku hiyo itakuwa sina kazi. Ndio changamoto yangu kubwa. Mashine hizi katika kubeba tunabeba kwenye bega. Na tunapobeba kwenye bega tunaleta moja kwa moja mpaka kwenye boti hapa. Baada ya hapo wanakuja wateja wangu. Wanapokuja wateja wangu wanafunga vifaa vyao tayari wanakwenda baharini. Kimipango yangu, kutokana na hizi kazi ni ngumu sana, labda serikali na ishauri ingenisaidia ili kupata msingi wa maisha niachane na hizi kazi, kwa sababu kazi ya kubeba mashine ni kazi ngumu sana. Kazi ya kubeba mashine ni kazi ngumu. Kazi ya kubeba mashine ni kazi ngumu, na mashine ni kitu kizito sana. Na ninafanya hii kazi kutokana na kwamba sina kazi nyingine. Ikiwa itawezekana serikali kunisaidia msingi wa maisha, basi nitafurahi sana, kwa sababu hizi kazi ni ngumu na ni kazi ambazo kwa zinaumiza, na mashine ni kitu kizito sana. Kwa hiyo kama serikali itanisaidia nitashukuru sana kwa hilo. Namsalimia ndugu yangu Bakari Jumanne Wanga akiwepo kule Kigoma Kasulu, Kigoma Kisiwani. Alafu pili namtumia salamu rafiki yangu Hasani akiwepo kule Tanga, amtupie. Vile vile amtumia salamu babangu mdogo akiwepo kule Tanga Shea, namwambia apende kuangalia Ebeneza TV. Mwanamuziki ambaye kwa anachagua nisindikize ili kwa kufurahi moyo wangu, naombeni mnipigie wimbo wote ule ambao kwa ni mzuri.
Unaangalia Ebeneza TV.